Bana A-Town, A-City Arusha, mi nakushukuru sana kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Kama ndio mara ya kwanza unatizama hii, basi tufuatilie kupitia Mnazi TV, Mnazi Online by the way pale YouTube, na exclusive interview nyingine tena kutoka A-Town. Leo tumebahatika, tumepita mtaa tukakutana pia na mmoja kati ya wale ambao wanafanya vizuri sana. Najua kwa mwaka 2023 moja kati ya albamu ambayo utakuwa umebarikiwa nayo ni Ololo ya kwake jamaa kutokea Vato Local Red Nation, anafahamika kama Fido Vato Rambo. So leo tunapiga naye story mingi sana. Najua utakuwa na mengi pia kwako ambao unatamani kumuuliza. Kushuka pale kwenye comment yetu itapendeza zaidi kwa ajili ya next time tuweze kujua mambo mengi, ila kwa leo bana, sitapiga naye story kama ifuatavyo. What's good Rambo, uko poa?
Je, ni mzuka baba.
Bana noma sana. Moja kati ya albamu ambazo zimepokelewa vizuri mwaka huu kwa upande wa kaskazini na Tanzania kwa ujumla kwenye game la rap ni Ololo. But imekaa vipi? Ilikuwa vipi maandalizi pia?
Maandalizi yalikuwa mazuri, ndio maana pia wenyewe mmeipokea vizuri. DX amefanya kazi nzuri, kwa hiyo wote tumejitahidi kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunamuomba Mungu kazi iende sasa.
By the way, nimeona kolabo nyingi sana mule ndani, lakini pia baadhi ya ngoma zako ambazo tayari zilikuwa zimeshatoka umeziweka pia kwenye album. Lakini sana sana naona kaskazini sana kwenye album, na Dully Sykes ndo msanii pekee labda kutoka nje ya kaskazini kwenye album. Ni kutokana na ukaribu ama ni nini?
Hayuko Mr Blue pia kule ndani, sio Dully tu. Na Dully is the legend of the game. Najua ile respect kwake, kwa hiyo kufanya kazi na Dully ni bless. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna kazi kadhaa mimi na Dully, kuna watu wa Arusha kibao. So watu wa Arusha kibao kutokana na sisi tuko Arusha nao. Ndio maana unawakuta wako kwenye kazi. Yeah, that's why.
By the way, mwaka jana zilitoka tuzo za TMA, lakini pia mwaka huu zimerudi tena, na mwaka jana hatukuona kwenye kipengele chochote, na mwaka huu pia imeenda vile vile. Ni kwamba 2022 labda hakuna kazi ambazo zilionekana kwako Fido?
Kazi zipo, kazi zipo. Sema hizo tunzo zimepangwa, kwa hiyo huwezi ukashindana na vitu ambavyo wameshapanga. Hata huo mkutano uliofanya Arusha, sijui kuwaita wasanii, hiyo ni fake tu. Wanajaribu kuwashawishi wasanii hata underground, labda tu wajisajili serikali ipate hela, lakini they know what exactly they do. Wameshachagua watu wao. Kama kwenye matunzo ya hip hop unamweka Billnass, wewe unaye akili sawa? Kwa hiyo hizo tunzo zimepangwa. Yani hatuna hata mpango nazo, ni tunzo za waliopewa kwanza wawakilishe Arusha, ndo kama DJ Azu. Bonge ya mna DJ Arusha nzima kama DJ Azu. Huyo ndo anaua mziki wa Arusha. Kwa hiyo wale watu pia waliopewa wawakilishe watu wa Arusha hawafanyi chochote cha Arusha. Wao wanasindikiza sindikiza tu, lakini hawako really na mziki wa watu wa Arusha.
Kumekuwa lakini na mikutano na baadhi ya vikao ambavyo vinaitishwa na waandaaji, na inasemekana wasanii mnakuwa wazito kwa pia.
Wasanii gani au vikao gani hivyo? Vikao vipi hivyo? Wao hiyo vikao wameshachukua bajeti yao, wanakula huko, wanatuitaita sisi kufanya nini? Vikao vya nini? Wewe kwani huoni mziki YouTube unaofanya vizuri usikii huko? Si unamchukua msanii, unajua huyu ni msanii anafanya vizuri. Vikao vya nini? Hiyo vikao ni unafiki, unafiki wa BASATA. Wa kujionyesha kwamba wameshapewa bajeti yao waje wafanye mkutano huko, wanachagua chagua, hamna kitu, wote wanachagua. Ni wanafiki wote. Matunzo yenu yote ya kinafiki. Nyie na hiyo kamati yenu mnaweka Arusha, sijui akina DJ Azu, sijui wote wanafiki. Hamna kitu wote. Lakini sisi hata tusipopata tunzo, sisi ni namba moja street. Sisi tuna matunzo ya mtaa. Kwa hiyo matunzo yenu kwanza magoldi feki, uduanzi hatutaki.
By the way, kumekuwa na maneno mtaani, mtaa unaongea kwamba ukaribu wako wewe pamoja na wasanii wa kundi la Weusi kama hawaoni hivi, lakini wote mmetokea kaskazini.
Mimi hata siwajui. Hiyo Weusi ni nini? Ni manyuzi nyuzi ya kushonea viatu au? Siwajui.
Wasanii Joh Makini nikiwa pili, Lodize.
Yo nigga, Joh Makini nigga. Unaelewa? Mimi Lodize ndo mshikaji wangu. Lodize mimi ni mshikaji wangu, nimekuwa naye nako, but don't mention me majina ajabu ajabu, sijui hao kina Joh Makini. Ana nini? Anavaa bikini? Au?
By the way, maneno ambayo yako mtaani kuhusiana na ukaribu wao na wewe kuwa mbali ni kutokana na maneno pia ambayo yanasemekana kwamba Weusi livunja na Kotunako majembe, hiyo ni vipi kweli?
Hawajavunja kitu wote wala hawezi vunja kitu wote wala sitaki mazoea nao.
Hiyo ndo uhakika, yani sitaki mazoea na sijui na huyo Joe, sitaki mazoea sijui na huyo mkuu wa wilaya, sijui Nicki Minaj, sitaki mazoea na huyo Jinako, sababu sio machizi zangu, sijawahi kuwa nao. Lakini mtu ambaye nimekuwa naye street, nimeparangana naye vitu vingi ni Lord Eyez. Kwa hiyo huyu atabaki kuwa mchizi wangu. Hata kama labda unaona kwenye media kuna vitu vimetokea, lakini sisi na mimi na Lord Eyez ni hivi, hata tulikuwa pamoja tu juzi.
Ni mchezo wako wa karibu, ni mshikaji wako, lakini kuna kauli ambayo aliwahi kuitoa kwenye media kwamba Arusha haoni mtu wa kumwachia kijiti.
Hayo ni mtu anaweza kaongea tu, hiyo nani tu, lakini kutokana hakuna mashindano yote yaliyofanywa kuachiwa mtu kijiti. Kwa hiyo sijui ni kijiti gani unaongelea, ganja au nini? Kijiti kipi?
Yaani haoni mtu ambaye anaweza kafit kumwachia kijiti cha muziki.
Kijiti, kuna kijiti kwenye mziki? Mimi najua ni maganja ndo mavijiti kwenye mziki. Kwa hiyo hiyo ni labda tu alikuwa anaongea yeye, lakini Lord is a good person, ni mwanangu sana, haina kelele.
But then let's talk about your album Ololo. Sasa hivi video ya pili tumeitizama na naamini na zingine zinakuja. Kwenye Ololo album kuna track inaitwa Nyau na umempa shavu 9, 96 Jones. Ni moja kati ya watu ambao umeonekana ukisupport vipaji vya wasanii wadogo ambao wanajitafuta kwenda mahali, ila umekuwa pia ukionekana kusalitiwa na baadhi yao. Hiyo haijakukata wala kuona kwamba kuna namna unaweza kurudi nyuma kusupport?
No, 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 no. Mie huwezi nisaliti. Mungu labda pekee ndo anaweza nisaliti. Kwa hiyo napoona hapa kwenye nyimbo hii anafiti mtu fulani, kijana kama yule, nampa mimi sababu mimi anzuicha kwangu chochote. Yeye amerap kivyake, kivyangu. Kwa hiyo pia watu wanatakiwa wasikie watu wapya. Na tusipowasaidia sisi nani atawasaidia hao vijana?
Kulikuwa na Vato Local Studios, inaendelea ama vipi sasa hivi?
Imesimama kidogo. Tukishapiga mahela mengi tutafungua kitu kubwa.
Harmonize alisema kama una range usiongee naye, kama msanii unalipi.
Nani anasema?
Harmonize.
Eh.
Kama una range na ni msanii basi hataki mazoea.
Yeye nani anamwambia sisi tunataka mazoea na yeye? Hamna mtu anataka mazoea na yeye. Yani mimi sitaki mazoea na msanii yoyote. Hata kama una hela wewe ni kivyako. Umeelewa jomba? Hapa mimi si wewe una mahela ni kivyako. Wewe mazoea, nani anataka mazoea na wewe? Hamna mtu anataka mazoea na yeye.
Sasa hivi wanasema kwenye mziki bila machawa nini kutoboa ngumu.
Nani alikwambia mbona uchao wenyewe watoboi? Kitoboa bibi, kutoboa ni Mungu. Mtu wote asikudanganye, haya maisha ni Mungu.
Kuna kina Mwijaku, kina Baba Levo wanaonekana kwenye level zingine sasa hivi.
Level zipi hizo? Hebu nitajie level zipi hizo? Wanaye ndege nini?
Maisha mazuri, pesa fulani hivi kidogo.
Pesa ipi hiyo? Pesa ipi hiyo? Pesa ni huko peponi tukienda. Hii pesa ninapita tu hapa. Pesa ipi hiyo? Mimi ninaye pesa yangu ya kula hapa mfukoni, hata kama nikiwa na buku 2, buku 10 na rizika eh. Lakini mimi siangalii sijui Baba Levo ana ngapi, sijui atajua. Unajua wanafanywa nini mpaka wanakuwa vile wanaume mnavaa mataulo. Kwa hiyo kuna jinsi ya kutafuta hela jomba.
By the way, 2023 ndo kama hivi tumepokea Ololo album, mipango ya video inaendelea vipi na nini tutegemee kingine kutoka kwako mwaka huu?
Albamu ya pili inakuja kesho kutwa Ijumaa, tunaachia single ya albamu ya pili ambayo hiyo ina ma artist wa Arusha wengi ambao hawajawahi kusikika. Yuko mchizi anaitwa Common, yuko Shedi. Kwa hiyo kuna vichwa vingi. Kwa hiyo tumepiga pia na OD. Kwa hiyo ngoma mpya inakuja, albamu ya pili, ngoma mpya inatoka Ijumaa nadhani. Tunashughulikia na DX hapo ndani.
By the way, swali la kichokozi sana. Umeonekana kukiwa na mvutano wa maneno baina yako wewe pamoja na mtu mzima kuitwa Davan na wa kuitwa Chaba. Ukaribu mpo sawa ama media tu zinatudanganya?
Nani wamesema mimi na mvutano na Chaba na Davan?
Kumekuwa na mvutano kwenye baadhi ya ngoma, tunaona kabisa kama hii inaenda hivi, hii inaenda hivi.
Nasemaje hiyo ngoma? Amenchana kabisa akasema Fido.
Mistari na ni watu wakiunganisha wanaona kuna namna.
Wewe nipe mistari hiyo. Nipe mistari, ile mistari yake ya nani ya Davan? Au ile ya Chaba anachana kidogo, ngoja nakata gogo. Hiyo ni rapu ndogo sana kwangu jomba. Mimi ndo manyau nyau, cheza mbali na madogi. If you got problem with me, njoo kwenye face yangu hapa. Hakuna MC yoyote chuga ananiambia kitu. Wana masauti makubwa ya nini? Hayana faida. Wakiambiwa ongee reality mikia huku kama mbwa koko. Hawawezi kusimama kwa right ya watu. Alafu mnajiita hip hop. Oh, you MCs wa Arusha.
Tegemee kolabo yako pamoja na JCB.
JCB yupi? Mpige kolabo na mzee JCB anaye mziki gani? JCB ni mlevi, siwezi piga naye kolabo wote. Yaani mimi nasimama Fido kama na Arusha. Fido hivyo unavyoniona, nitapiga na machali wadogo ambao wanaweza, nitawatoa, lakini sina mpango kupiga kazi na walevi mimi. That's what it is, man.
But big time Fido. Sasa hivi nje na muziki unabisha gani?
Mbishe ni mingi, tunauza kila kitu, chuma ulete, nauza kila kitu.
Next time tukutane kupitia Mnazi TV. Una lako lolote ambalo unatamani kulifahamu, tufuatilie live, tunapatikana Mnazi TV. Subscribe, like, comment kila kile ambacho unaliona. Nyuma ya kamera amesimama Moodson Mwafrika. Mimi naitwa Inki Murano Mtumbadi. Ebane, till next time ya.